Naam, popote ulipo mpenzi mtazamaji, karibu katika makala ya spoti siku ya leo, ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Aprili mwaka wa 2019. Nafahamika kama Refa Hillary Cheruiyot, na hii leo ndani ya makala ya spoti niko na wachezaji wa voliboli kutoka kaunti hii ya Nakuru, wachezaji ambao wanashiriki voliboli ya kipekee. Tutakuwa tunaangazia mchezo wao na kisha tutakuwa tunachambua mashindano ya voliboli ya bara la Afrika ambayo yatakuwa yanakamilika hiyo kesho, na ambapo taifa la Kenya lilikuwa linawakilishwa na timu ya Kenya Prisons na ile ya GSU, na hivi sasa tutakuwa tunaangazia michezo hiyo. Karibuni sana ndani ya studio.
Asante.
Asante sana Bwana Hilary.
Naam, nikianza na wewe, pengine tuanzie na jina yako na pengine mnashiriki ama mlianza kushiriki voliboli kuanzia mwaka gani?
Kwa majina naitwa George Otieno. Mimi ni organizing ya timu ya Nakuru County Sitting Volleyball. Hii mchezo wa sitting volleyball ilianza mwaka 2015, 2011 ndio tulianza hii mchezo. Yeah.
Na pengine tukianza kwa majina yako, mlikutana vipi kama wachezaji wa voliboli ya kuketi ya kaunti ya Nakuru?
Kwa majina naitwa Peter Maritim na mimi ni mchezaji wa Nakuru County Sitting Volleyball, mchezo ambao tunacheza kama tumeketi chini na tunacheza tu kama volleyball ya kawaida tu, lakini tumeketi chini. Kuanza hii sitting volleyball tulianza, kuna wenzetu ambao walikuwa Nairobi, walienda Nairobi, baadaye wakakuja Nakuru waka introduce hiyo sitting volleyball. Na pia tukawa na refa ambaye alikuwa na coach national team ya Nairobi sitting volleyball. Ikawa sasa counties lazima iform sitting volleyball. Hapo ndio tulianza ku sitting volleyball na tulianza kutafutana kama watu ambao wanaishi na ulemavu. Na kwa sababu hii mchezo unachezwa na watu ambao wako na ulemavu tu. So tulitafutana, tukatafuta marafiki zetu wale ambao tulikuwa tunajuana na tukaanza hiyo sitting volleyball Afraha Stadium.
Na pengine nini iliwachangia kusema ni sitting volleyball ambao mngependa kucheza na sio kandanda? Kwa sababu kuna wakati mwingine Mike Sonko, gavana wa Nairobi, aliwapeleka wale vijana ambao walikuwa wamekatwa miguu kushiriki dimba la dunia katika kandanda ambao walikuwa na mguu mmoja. Je, nini ilipelekea nyinyi kuamua kwamba mnataka kucheza mchezo wa sitting volleyball?
Hii mchezo wa sitting volleyball ni vile umesema hapo awali, inachezwa na watu ambao wanaishi na ulemavu. So hatungecheza standing volleyball ama tucheze football. Hii ni mchezo wa kuketi chini na kucheza. So requirement kwanza lazima uwe ni mtu ambaye uko na ulemavu ili uweze kucheza kulingana na ile standard ya paravolley dunia mzima. Na hii game ni ya watu ambao wanaishi na ulemavu. Haiwezi chezwa na mtu ambaye yuko sawa. Yep.
Naam. Pengine nikirejea kwako Bwana Oti, mchezo huu umewapeleka kama mpaka kiwango kipi kama timu ya kaunti ya Nakuru?
Yeah. Kama hii timu ya Nakuru imetupeleka sehemu mbalimbali, tuseme katika hii nchi yetu ya Kenya tumeenda Mombasa, tumeenda Siaya, tumeenda Machakos, Nairobi na sehemu zingine pia tumeenda Ugunja na hata Bomet tumeenda na Baringo. Na kimataifa kuna wachezaji tumetoa timu wachezaji wawili ambao waliweza kuwakilisha Kenya ambao anaitwa Fred Omondi na kuna msichana pia anaitwa Margaret Wanjiru ambao walienda kutuwakilisha kama Nakuru wakati wenye walikuwa wanaenda Morocco. Sasa unaona pia inabidi sisi pia tujikaze ili tuweze kwenda kama wao wengine. Yeah.
Na pengine Bwana Maritim, nikikuja kwako, labda kama kaunti ya Nakuru mmeandaa tournament yote ama mashindano yote baina ya timu zile zingine za makaunti ama timu nyingine kutoka kaunti zingine?
Ya, tumewahi andaa hizo tournament. Kwanza tumecheza na timu ambayo ilitoka Machakos na tuliwahi, walikuja tukacheza pamoja. Ilikuwa tu ile friendly matches, eh? Tukacheza na Machakos na tukainyorosha, tukaichapa kabisa. Na pia tukawa na timu ambayo imetoka hapa majirani wetu Baringo, pia walikuja tukacheza pamoja na tukawachapa. So nafikiri tangu tuanze hii 2011 tumewahi tu kuwa na ile friendly matches ya hapa Nakuru, tuna invite tunakuja tunacheza nao. But vile mwenzangu amesema tumekuwa tukitoka nje tukienda tukicheza intercounties, eh? Vile yeye amesema tumekuwa tukizunguka Kenya nzima tukiwa na tournament tunaenda tunacheza na tunarudi ni kama tumepata zile medali, tumepata zile ile trophies ambao tumekuwa tukileta kwa county government. Yeah.
Na pengine Bwana Oti, wewe kama secretary wa timu hiyo, pengine kuna wakati niliwatembelea Afraha Stadium nikifanyia story yenu ya TV MBCI TV, mkasema kwamba kuna wakati mlilazimika kujilipia pengine ile fare kutoka, nafikiri mlikuwa na mashindano katika kaunti ya Nairobi.
Yeah.
Je, pengine kaunti ya Nakuru imerejesha pengine malipo hayo?
Oh, kusema kweli mpaka wakati huu bado hawajarejesha. Tumejaribu kufuata, tunaambiwa mara sijui iko aje. By the way, tumekuwa na challenges. Kwa mfano kama saa hizi tarehe 24 tunastahili kwenda Ugunja. Na kwa saa hizi vile tunapoongea hatuna hata hela. Tumejaribu sasa, bado tunafanya vile tunafanyaga kuandikia county kuomba msaada, tuone proposal, tuone kama tutapata. Na pia sasa tuliweza kujaribu kutafuta mapartner. Kama juzi tuliongea na hao watu wa Prestige, tukawaelezea matatizo ambayo tunapitia, na wale walijaribu wakatuambia tuandike proposal, na tuliwapatia na tukawaelezea tunaenda huko. Sasa tunaomba Mungu waweze kutusaidia, na pia wasili hii taxi zile ambazo zimetokea wasili pia tumewapatia na safiri. Tumewaomba tukawaambia ma challenges ambayo tunapitia, but I hope Mungu atawaguza na wataweza kutusaidia tutaenda Siaya, kwa sababu inabidi sisi wenyewe tunaingia kwa mfuko wetu. Na ukiona kama sisi walemavu, sana sana walemavu wanafanya kazi ya biashara ndogo ndogo. Sasa ile mtu kupata ile pesa kiwango ambayo anaweza enda nao huko inakuwa ni shida. Sasa watu wa Prestige walisema kama wataona wataweza tusaidia na gari ambayo itatufikisha huko, then baada tukishamaliza mchezo tena watarudi kutuchukua, na hata hapo watakuwa wametusaidia sana. Na tunaomba pia watu wengine waweze kujitolea, waweze kutuona kama sisi by the way, tunainua Nakuru County, na pia tunatoa wale walemavu ambao wako mashinani waweze kujitokeza, wasikae wakiona kuwa wametengwa. Sasa unaona ndio tuliweka ni Nakuru County hii, tunahusisha Nakuru wote walemavu. Tuseme kama wanatoka Molo, wengine wanatoka Rongai, wote wanakuja hapa. Sasa tungeomba pia serikali ya county wajitokeza watusaidie kama vile wanasaidia wengine. Yeah.
Pengine Maritim, nikirejea kwako, tukimalizia malizia ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hivi majuzi alitangaza kwamba serikali yake itakuwa inafadhili mashindano yoyote katika serikali yake, akataja Harambee Stars kama timu ya kandanda, akataja wale wachezaji wa raga, akawataja wale wachezaji wa volleyball na pia wale wachezaji wa timu ya basketball, wakasema kwamba serikali yake itakuwa inafadhili mashindano. Je, unaona hiyo ikitimia?
Itatimia kwa sababu kama rais amesema itatimia. Mradi tu kuwe na ile transparency, mambo na corruption isikuwe. Sababu hizi michezo vile mwenzangu amesema, hizi michezo zinachezwa na watu ambao wanaishi na ulemavu. Na tunajua serikali ya county inajua walemavu wako na wanajua sisi tunacheza hiyo game. Rais pia anajua sisi kama walemavu pia tuna michezo zetu ambazo tunacheza. Na ni wazo nzuri sana rais alifanya kuhakikisha kwamba michezo za walemavu zinaweza kuwafadhiliwa kwa njia ambayo ni ya sawa kabisa. Kwa sababu kukosa hizo fundings ndio inayofanya mara mingi unakosa ile morale. Ukikosa morale unarudi home una relax. Sababu ukiangalia sisi ambao tunacheza hii sitting volleyball tulianza zamani. Na vile tulianza tukiwa team as a team. Saa hii stadium, Afraha Stadium tumekuwa na members wengi sana, whereby tunashindwa hata sasa itabidi tugawe teams zikuwe mingi. As I'm speaking now, napozungumza saa hii tumeweza kuform team mpaka Rongai. Rongai sasa tuko na team ambaye ni strong, ambaye inachezea Nakuru County. Na wanatoka all the way from Rongai kuja mpaka hapa Afraha Stadium. Kwa sababu hakuna field ambayo imetengenezwa katika hizo sub counties isipokuwa hapa Afraha Stadium. And that is why tunaambia the county government of Nakuru ifuate vile rais anataka. Sababu wakifuata sisi kama walemavu tunaweza saidika kupitia hiyo sport. Na tukiweza kusaidika hata wale walemavu wachanga pia ambao wanakuwa pia wanaweza ungana na sisi na wakaweza kuwa champions wa baadaye.
Naam. Bwana Oti, tukimalizia malizia, kumekuwa na mashindano ya bara la Afrika ya volleyball na hao walikuwa wanachezwa na wale watu ambaye wako sawa kabisa, si kama nyinyi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kuna matokeo ambayo yametokea pale, si matokeo mazuri vile, kwa sababu ukiangalia taifa la Kenya lilikuwa linawakilishwa na timu ya Kenya Prisons na ile timu ya JSU. Na timu hizi mbili ilikuwa na historia, manake ukiangalia timu ya JSU ni timu ambayo ni mabingwa wa kombe la nchini Kenya ya volleyball, na ukiangalia timu ya Kenya Prisons ni timu ambayo iliweza kumaliza katika fainali za mwaka 2011, lakini sasa hivi sasa tayari timu hizo mbili ya Kenya Prisons imemaliza katika nafasi ya 7, huku timu ya JSU na polisi wamemaliza katika nafasi ya 9. Je, unadhani nini imechangia matokeo hayo mabaya kati ya timu hizo mbili?
Umejua vile mimi vile naona hii kitu inaitwa ufisadi. Umejua imeingia mpaka kwa wanaspoti. Kwa mfano ukiona kuna wakati timu ya jeshi ilikuwa imeenda kucheza, I think it's prison. Walikuwa wameenda kucheza.
Na vile walienda ilibidi warudi hata kabla mchezo uishe. Wale ambao wanaongoza walikuja wakasema hawaelewi ni kwa nini hawakuwa wanaelewa wakienda. Sasa waje nikuambia kwa mfano, unaona mtu ametoka hapa, wanaweza juaje hao na hao ndio organizer wanajua watu wameenda na wamepanda ndege. Na unajua nani hiyo nauli yote hao ndio wanatoa ama visa hao ndio wanatoa. Lakini mimi vile maoni yangu nilikuwa naona ni ile ufisadi na pengine hata weather pia ilichangia. Unajua sasa ufisadi, wachezaji wakienda bila morali, bila kuwa na pesa, hawana ile morali wa kucheza. Ni ile tu anajipeleka pale, lakini ikishafika wakati wa mchezo wanarudi nyuma. Sasa tungependa hii mambo ya ufisadi ikitolewa kila mahali, nafikiri Wakenya watafanya vizuri. By the way, Kenya walikuwa wanafanya vizuri, lakini sasa ukiona wakati huu sana sana kwa huu mwaka mchezo wote imerudi nyuma, kwamba volleyball hao ndio walikuwa mabingwa, lakini kama wakati huu wamerudi nyuma. Nafikiri yote mimi kwa maoni yangu nilikuwa naona ni ufisadi na ambao ndio inafanya teams hazifanyi vizuri. Yeah.
Maritim, Oti anasema ni ufisadi ambayo imepelekea timu hizo pengine kuandikisha matokeo mabaya. Lakini pengine kuna wakati nilikutana na wewe pale uwanjani Nyayo katika kaunti hii ya Nakuru, kaniambia kwamba kuna gavana mmoja kutoka Kericho, Professor Paul Chepkwony, kaniambia pengine yeye amejaribu, na kuna wakati mwingine nafikiri wiki moja iliyopita alikuwa katika ile uwanja wa ndege Nairobi kuwalaki wale wanariadha ambao walifanya vyema katika mashindano ya kule Poland ama Denmark ukipenda, na kuna kitu ilijitokeza kwamba sijui kama kulingana na wewe unasema kwamba Gavana Paul Chepkwony ameimarisha pengine mchezo katika kaunti yake.
Naweza sema hivi pia kuna ile kitu inaitwa exposure. Ukiwa mchezaji pia lazima kuwa na hiyo exposure na ile training, eh? Na ukitrain mtu mapema vizuri, hata wakati anaenda kushindana na ile timu yake tayari umemprepare. So anakuwa tu ako sawa kabisa. So naweza sema ni ile exposure pia na training. The more una train vizuri, the more utaenda kucheza vizuri. Jambo lingine pia naweza sema kuhusu hapo ni vile umesema kama, governors pia lazima wapende sport. Na the moment governor akipenda sport atakuza zile vipaji. Na zile wakati kuna zile financial year ambapo pesa zinafanya public participation, hizi teams ziweze kupewa pesa so that waweze kutrain vizuri, kwa sababu ukipeleka team nje na usiwapee pesa ya kwenda kuishi huko, utakuwa umeua hiyo team, ile morali inaisha, kwa sababu wale wachezaji pia ni watu ambao wako na familia vile sisi tuko na familia. So ukienda kucheza na uliacha watoto wakiwa njaa, hata ukiwa pale kwa ile field ukicheza hiyo volleyball utajiuliza, je, watoto watakula nini? But ukimpanga mapema, uhakikishe umempea zile allowance ambayo anahitaji, akifika huko atacheza mchezo mwingine mzuri sana. Jambo lingine pia ningechangia mambo na counties, vile Chepkwony alifanya huko Kericho. Alifanya kitu ambao sisi kama walemavu tulipenda, sababu lazima uinclude walemavu kwa kila kitu ambayo county unafanya. Hizi mchezo ukitoka nje vile hizo timu ambazo hazikufanya vizuri. Mimi nasema hazikufanya vizuri kwa sababu pia siku hizi tunachukua mchezo tu hatutake, yani hatuna ile tunaichukulia mchezo ni kama ni kazi. Mchezo ni kazi na unalipa. So the moment ukipanga hiyo timu salama itaenda na itaperform vizuri. Ingine pia ni weather. Unakuta pengine hapa ni baridi, unapeleka team mahali kuna jua na wanacheza kesho, hapo watapigwa tu, watachapwa tu. Kama sisi huwa tunaenda games, unakuta tunaenda game leo na tunacheza leo leo.
Leo leo.
The moment ukifika pale, for example, kuna siku tulikuwa naenda Machakos. Tukifika Machakos tumechoka, hatuja relax na tumepewa team. Mnaambiwa next ni nyinyi mnacheza. Sasa hapo unakuta umetravel na gari matatu, ujejipanga, ujekula kitu, uje relax, hata ujeoga, unaambiwa ingie kwa kiwanja. Wewe unatarajia nini? Kwanza ni kuchapwa tu, sababu ile timu imejipanga, wamekuwa pale, wamekuwa camp, wamejipanga. So lazima uprepare team and the county government lazima iprepare team. Timu yote ambayo inachezea county, iwe ni ya walemavu isikuwe na walemavu, lazima iprepare mapema, iweze kwenda mapema, iweze kuadapt ile weather ya huko, so that wakati wanacheza wanajua tunacheza kwa joto kiasi fulani, tunacheza kwa baridi kiasi fulani, so ile performance itakuwa juu. Kitu ingine pia lazima uhakikishe wako na zile madawa. Maybe mtu ako na injury, but unapeleka team hakuna madawa za injury, hakuna nini, unakuta pale mtu ameumia haezi cheza. So hizo ni vitu ambazo zinachangia team zinaweza fanya vibaya. But Kenya waki train wachezaji, wa make sure na wa train kwa ile muda ambao inastahili waende kucheza. Wasipande ndege leo na wanacheza kesho. Lazima wapange kisaikolojia na kifedha pia. Yeah.
Na Bwana Oti, tukimalizia, pengine tuambie pengine wasikilizaji wetu mahali mnapatikana, mnapiga mazoezi wapi na ni siku gani na gani hapa Nakuru?
Kama sisi tunapatikanaga hapo Accra Stadium Annex ya Afraha Stadium hii ambayo ilikuwa imejulikana kama Open. Hapo ndo tunapatikanaga every Tuesday kuanzia saa 4 hadi saa 8. Hapo ndo tunafanya mazoezi. Lakini kama wakati yenye tunakaribia kwenda competition, kama wakati huu tunakutana Tuesday na Thursday. Hizo masaa tu ya masaa 4 ndio huwa tunakutana hapo Afraha Stadium.
Naam, asanteni sana kwa kuja.
Asante.
Na mpenzi msikilizaji, imekuwa ni makala ya spoti. Kumbuka mwanaspoti hucheza kama bingwa. Kwa heri kwa sasa, tunakutakia wikendi njema.